Mkuu wa mkoa wa Mara Seri Msangi amehimiza wananchi wa mkoa huo kuchukua hatua za kukabiliana na ugonjwa wa kipindupindu ambapo hadi sasa umesababisha vifo vya watu 10 huku wengine mamia wakiwa wameugua ugonjwa huo tangu ulipoingia mkoani Mara mwezi Septemba mwaka huu. Hii hapa ni taarifa ya Emmanuel Amas kutoka Musoma mkoani Mara.
Hatua moja mbele ya serikali ya mkoa wa Mara katika kukabiliana na ugonjwa wa kipindupindu ambapo mpaka sasa umeua watu 11 na mamia wananchi kuugua ugonjwa huo. Safari hii vyombo vya ulinzi na usalama katika manispaa Musoma vimeshiriki katika zoezi kubwa la kufanya usafi kwenye maeneo mbalimbali ya mji wa Musoma kama hatua ya kukomesha kuendelea kusambaa kwa ugonjwa wa kipindupindu. Mkuu wa mkoa wa Mara Seri Msangi, ambaye pia ameshiriki katika zoezi la kufanya usafi, anatoa wito kwa wananchi wa mkoa wa Mara kuchukua hatua makususi za kukabiliana na ugonjwa wa kipindupindu.
Muona hapa ameandika mahudhurio 800. Tangu mwezi wa 9 watu 392 wameugua ugonjwa wa kipindupindu, kuharisha na kutapika, na tumewahudumia. Kwa bahati mbaya watu 11 walishapoteza maisha kwenye kipindupindu, awamu hii ya kipindupindu. Ile ya kwanza tuliwawahi, hakuna aliyepoteza maisha, lakini ya sasa watu 11 wameshafariki. Mimi ombi langu kwa wananchi, kwanza wachemshe maji, wajenge tabia ya kunawa wanapotoka chooni muda wote, ukiingia uani, ukitoka kule nawa kwa sabuni, tena unawe vizuri.
Mkuu wa mkoa wa Mara pia anasema miezi mitatu ya kupambana na ugonjwa wa kipindupindu mkoani Mara inatosha na wananchi kamwe wasipuuze ugonjwa huo kwa sababu unaua.
Kwa hiyo nataka nitumie nafasi hii kwa kweli ambayo tunafanya usafi ili tumalizie kipindupindu. Ni vyema kiishe. Tumekwenda nacho tangu mwezi wa 9, mwezi wa 10 tunahangaika. Wananchi watuunge mkono, wafuate masharti ya afya ili kipindupindu kiishe.
Panda shuka ya kuendelea kuenea kwa ugonjwa wa kipindupindu imemfanya mkuu wa wilaya ya Musoma Zelote Steven kuwahimiza wananchi wao mstari wa mbele kukomesha ugonjwa huo, vinginevyo ugonjwa huo hautakoma.
Hili ni jambo ambalo litakuwa endelevu kuelekea tarehe 9. Natoa rai, mstari wa mbele ni wananchi, tushiriki jambo hili, na hususan hawa wote ambao wapo katika eneo la manispaa hii. Tukiweka mazingira yetu masafi, mambo mengi yatakaa mbali na sisi.
Kazi ya kufanya usafi katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Mara ni kutii agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli linalotaka siku ya maadhimisho ya sherehe za uhuru, maadhimisho haya yafanyika kwa wananchi na viongozi nchini kushiriki katika shughuli za usafi ili kupambana na ugonjwa wa kipindupindu. Kutoka Musoma mkoani Mara, mimi ni Emmanuel Amasi wa TBC.